Mchakato wa kubadilisha katiba umekumbwa na changamoto mpya, ikiwa ni baada ya baadhi ya wabunge kutaka kuruhusiwa kufanyia mabadiliko mswada wa BBI. Kulingana na mwenyekiti mwenza wa kamati ya pamoja ambayo inashughulikia mswada huo, Kigano Muturi, kamati hiyo haikuwasilisha ripoti yake bungeni leo kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa, kwani bado haijamaliza kupitia maoni ambayo yaliwasilishwa kuhusiana na mapendekezo ya mswada huo. Vincent Oduor na mengi zaidi.
Kamati ya pamoja ya Bunge la Taifa na Seneti inayoshughulikia mswada wa BBI sasa inahitaji angalau wiki moja ili kukamilisha kuandaa na kuwasilisha ripoti yake kuhusiana na mswada huo. Haya yanawadia baada ya ripoti kuzuka kuwa kuna baadhi ya wabunge wanaotaka kuruhusiwa kufanyia mswada huo mabadiliko kadhaa, haswa kuhusiana na mapendekezo ya maeneo bunge mapya 70 yanayopendekezwa na BBI. Aidha, msimamo wa tume ya uchaguzi nchini IEBC kutaja pendekezo hilo kuwa haramu na kudai kuwa IEBC pekee ndiyo imetwikwa majukumu kikatiba kubuni mipaka ya maeneo pia ni miongoni mwa changamoto zilizozuka. Lakini mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Kigano Muturi anashikilia kuwa hapajaharibika neno.
All the members are aware of the implications of Article 257, right? And when we are aware that these amendments cannot be amended again. So we are fully aware of that because the views have gone to the counties. Yeah, 1 million, 4 million signatures are added into it, unless now you repeat the whole exercise.
Hatua ya kuchukua maoni ya wadau kadhaa ilhali mswada huo hauwezi kubadilishwa inaonekana kukera wadau.
We also needed to know and need to know the reasoning behind the architecture of Article 257, because it is a peculiar provision. You've got to go to the experts who formulated and codified our constitution, present 2010 constitution, where they borrowed this, whether it was their original idea.
Lakini kamati hiyo inashikilia kuwa ripoti yake itatoa sababu kuhusiana na kila maoni. Je, changamoto hizi zitaathiri ratiba ya kura ya maoni kuandaliwa mwezi wa Juni mwaka huu?
I think it will not adversely affect the timelines that the principals have. I think for us, I think a week will be sufficient, I think.
Vincent Oduor, NTV.